Twende. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante sana.
Pigeni makofi.
Asante. Asante watu wa Embu, hamjambo. Moriaro. Mwaseo. Hey, hata hiyo mnasikia pia. Nadhani hapa Wakamba ni wengi hapa, sio? Hapa nione kama kuna Wakamba hapa. Kai mwadhame hiyo kuomo kako ya mani.
Wako nyumbani wameolewa.
Wameolewa huko wengine.
Wako nyumbani.
Wengine walikuja kutafuta chakula, wanawacha msichana. Kwanza huyu mama tumetoka kumzika, anaitwa Wanjira, bibi yake ndugu yetu Namu, na tunazidi kusema pole kwa familia ya Namu. Na baadhi yao kuna kijana mwandishi wa habari anaitwa John Allan Mwao, John Allan Nyamu, Namu, sorry, John Allan Namu, ambaye alifichua ile kashfa ya fake fertilizer, na pia ameandika juu ya ndani na mambo yote haya ya ufisadi. Kwa hivyo watu wa Embu, kwanza hapa Karurumo ni mahali pazuri haya. Ni kitu gani inaruruma hapa? Maembe. Maembe inaruruma na muguka inaruruma. Basi ni vizuri tumekuja tu tuwaone. Hata polisi wenu ni wazuri. Yule mama anasema hata nishika, nataka asikie sauti ya Kalonzo. Yule askari pale, tumpigie makofi huyo mama askari. Hana shida, kwa sababu hata wao ni wananchi wa Kenya, wanaumia vile vile, wanalipa mshahara na mwisho wa mwezi kodi inachukuliwa na Ruto yote. Hata mambo ya hii SHA na SHIF, nimeona leo kwa magazeti, askari polisi, our security forces wanakatwa pesa nyingi zaidi, hata wajue waanzie wapi ama wakamilishie wapi. Kwa hivyo kila mwananchi wa Kenya ako katika kikapu kimoja cha kuvinyiliwa na serikali ya Ruto. Kenya Kwanza. Kwa hivyo tumekuja tu ili mtuone, mjue sisi tupo, Mungu ni mwema, na pia tuambieni muwe na Krismasi njema angalau. Na Mungu atujalie tufike 2025 tukiwa salama, tuzidi na ukombozi wa Kenya hii. Leo magazeti imeandika wazi kwamba hata wale wabunge tuliokuwa nao wa mrengo wa Azimio, wengi wao, wacha bwana hii maneno, wanabeba rangi ya Zakayo hiyo. Wacha naye. Wacha, ngoja wewe. Ngoja kwanza tumalize. Hiyo ni alama tu, si ndio? Hiyo ni alama. Yaliyo na maana ni kwamba ni lazima Kenya, Wakenya tujikokote, tushikamane, tukomboe nchi yetu na uhuru wetu. Waanzilishi wa taifa hili waliona, na tena juzi vijana Gen Z wakakomboa hata zaidi na kumwaga damu. Si mnakumbuka vijana Gen Z waliuawa na bado wengine wanaandamwa manyumbani. Wao wana vita vya ajabu, wanatumia kompyuta, wanatumia simu hii kupeleka maneno, na hiyo Bwana Ruto hataki kusikia. Anataka kuwagandamiza, hataki uhuru wa magazeti, hataki uhuru wa hata redio zetu, anataka tu lile ambalo anasema liwe ni sheria. Kwa mfano, haiwezekani baraza la mawaziri kufanya jambo ambalo wao wenyewe wanajua ni kinyume cha sheria. Mfano ndio huu, ati wanasema watapitisha sheria kwamba ambaye anakuwa rais aapishwe baada ya masaa 24. Na katiba inasema ni lazima kuwe na kipindi cha miezi, I think siku 14 kwa mfano. Kama kuna mtu mlalamishi anaenda kwa mahakama kuu, alafu akimaliziwa hiyo, ndio yule ambaye amechaguliwa anaweza sasa, kulingana na uamuzi wa mahakama, anaapishwa kama rais wa jamhuri.
Lakini wanataka ifanyike usiku. Hawataki tena mitandao kama vile wao mnafanya hapa na simu zenu. Mkipata matokeo hapa mnapeperusha mara moja kwa makao makuu. Juzi Amerikani wamefanya uchaguzi, hakukuwa na IEBC inajulikana. Donald Trump amejua ameshinda siku ya pili, lakini hapa lazima wiki moja, wizi wa kura na mambo kama hayo, kwamba hatuna tume ya kusimamia uchaguzi tangu kina Chebukati wang'atuke mamlakani, hatuna IEBC commissioners. Sasa tunatoa onyo hapa tukiwa Embu kwamba mwaka ujao before March, kama hakuna IEBC, mimi mwenyewe nitakuwa mbele kuandamana Kenya hii, tuseme lazima kuwe na IEBC. Wangapi wananiunga mkono juu ya hiyo? Because we cannot be talking as if there's nothing wrong. Vijana hawa hawana kazi. Sijui kama gari hiyo inaharibu sauti yetu. Pita tu polepole rafiki yetu. Sijui kama anabeba maembe. Asanteni. Tena ningetaka nione wangapi wanaunga mkono kwamba lazima tuende maandamano kama hakuna IEBC. Weka mkono juu. Wekeni mkono juu. Wangapi wanasema hatutaki katiba ibadilishwe kiholela? Wangapi wanasema hiyo? Kwa sababu Kibaki ndiye alituachia hiyo kama urithi wa maana sana wa demokrasia. Kwa hivyo wale wabunge waliopiga yes kwa ile finance bill, watoto wakatoka wakaandamana, wakaenda wakasema, nyinyi wabunge tokeni huku, nyinyi ni bure, mmetekwa nyara na Ruto. Wao pia wajue kwamba uchaguzi ikija wameenda nyumbani. Ama mwasemaje? Ama mwasemaje? Kwa sababu wao na wale wa Azimio ambao tayari wameenda kulala kitanda kimoja na Ruto, wajue pia chuma chao pia kimotoni. Ama mwasemaje? Kwa hivyo wanasema either you are in opposition or you are in government. We cannot have a midway situation. Wacha niongee kwa Kiingereza ndio wasikie. You are either in government or in opposition. Kwa hivyo wale tukianza Januari tunasema wale ambao wanajiita waazimio, wale walienda kule mawaziri ni sawa, na wengine wakichaguliwa, nasikia Ruto anataka kuchukua wengine waende kibinafsi, lakini Azimio itasimama. Hata kama Azimio mnaona haina maana, tukianza Januari pia ni lazima tuamue tuwe na muungano mpya wa kupeleka hao watu nyumbani. Wangapi?